Yes, twende hadi Urusi. Ndiyo, ni mazoezi, si mazoezi ya kawaida. Si cha mtoto, ni nyuklia hiyo. Mazoezi ya nyuklia yamezinduliwa rasmi nchini Urusi. Si unakumbuka Putin alivyoamrisha? Ni wiki chache zilizopita alisema vikosi vya nyuklia viwe tayari, na sasa vimeingia mzigoni. Mazoezi ya kijeshi ya maangamizi ya silaha za nyuklia yameanza kufanyika nchini Urusi. Wanajeshi wa wilaya za kijeshi za kusini mwa Urusi wamezindua hatua ya kwanza ya mazoezi ya nyuklia. Mazoezi hayo yalitangazwa hivi karibuni Jumanne, Wizara ya Ulinzi ya huko Moscow imethibitisha. Wakati wa kutangaza mazoezi hayo wiki moja hapo awali, wizara ilieleza kuwa zoezi hilo limeundwa ili kutumika kama kizuizi, huku kukiwa na ongezeko la kuendelea kwa uhasama kati ya Urusi na Magharibi, kati ya Urusi na NATO, na kuonesha hali ya uwezo wa Moscow. Lengo la mazoezi hayo ni kuonesha uwezo halisi wa Moscow katika kujibu vitisho vyovyote vile vya nje, anasema waziri wa ulinzi. Ili kuonesha dunia kwamba wako tayari kwa lolote, ili kuonesha dunia kwamba hawamwogopi yeyote, ili kuonesha dunia kwamba Urusi inajitegemea katika mambo yake. Sasa wamezindua mizigo hiyo, si unaiona? Lakini mwana mizozo Bwana Mizozo amefanikiwa kupata kipande cha mazoezi hayo. Hizo silaha mimi sizielewi, sijui ni nyambizi, lakini nyambizi nyambizi chini ardhini, hapana nyambizi. Hiyo inaitwa Iskander-M, ndio Iskander-M. Wakati wa kutangaza mazoezi hayo umewadia. Wakati wa kufanya mazoezi hayo ndo huu, na wakati wa kujiandaa kwa lolote lile dhidi ya Magharibi na NATO yao ndo huu, wanasema Warusi. Ndio. Mazoezi hayo yanahusisha pia utoaji wa silaha za nyuklia kwa askari kutoka maeneo ya kuhifadhi. Wanatoa silaha za makombora ya nyuklia na wanafanya maandalizi ya kurusha makombora ya nyuklia, Moscow ilitangaza katika taarifa yake kupitia Telegram. Wanajeshi walio kwenye mazoezi hayo wanatumia mifumo ya Iskander-M. Unaelewa mwana mizozo? Wanatumia mifumo ya Iskander-M. Iskander-M ni mifumo inayofyatua makombora ya nyuklia. Si hatari, lakini si salama. Wanasema kwamba mifumo ya Iskander-M inaweza kurusha makombora ya balistiki ya 9M7231, yaani 9M7231, au inaweza kurusha makombora ya 9M728. Makombora hayo yote yana uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia vinavyotia hasara kwa adui. Vichwa hivyo vina mpaka kilotoni tani 50. Mambo mengine bara. Hii sasa ni zama mpya sasa, zama za vita nyingine. Ni Iskander-M hiyo bado tunaongelea, lakini bado kuna mizigo mingine hapo. Vikosi hivyo vina mizigo ya kutosha. Vikosi kutoka kusini mwa Urusi vitafanya operesheni za kupeleka kwa siri na kutumia mifumo kama ya Iskander-M kufanya mazoezi ya maandalizi ya uzinduzi wa mashambulizi kwa adui muda wowote ule itakapotarajiwa. Mazoezi hayo pia yatahusisha uwekaji silaha za nyuklia wa makombora ya kurushwa hewani. Miongoni mwa makombora hayo limo kombora la kisasa linaitwa hypersonic Kinzhal. Mwana mizozo, hypersonic Kinzhal ipo pia.
Hypersonic Kinzhal inafanywa mazoezi pia. Makombora ya KH-47M2 ya Kinzhal na makombora ya KH-32 ambayo hutolewa na washambuliaji wa Urusi yana uwezo wa kubeba vichwa vya kivita sawa na vile vilivyowekwa kwenye makombora ya Iskander. Yaani unaambiwa usipopigwa na Iskander unapigwa na Kinzhal. Wakati wa mazoezi hayo, ndege za Urusi zinapaswa kuruka kwenye misheni za doria zikiwa na makombora haya, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Video iliyochapishwa na jeshi inaonyesha wafanyakazi wa mifumo kadhaa ya Iskander-M wakiwa na makombora na wanajitayarisha kuanza kuyarusha. Si unaona video hii lakini? Wizara ya Ulinzi ya Urusi walipotoa video hiyo na bwana Mizozo akafanikiwa kuidaka. Sasa hebu angalia maandalizi hayo, ndiyo mwana Mizozo.
Salamu alaikum. Vipi?
Mazoezi hayo yanalenga kudumisha utayari wa mapigano wa wafanyakazi na vifaa vya vitengo visivyo vya kimkakati vya silaha za nyuklia.
Hapana, hapana, hapana. Hayo maji bwana. Hayo maji yapandishe juu, yapandishe juu.
Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ilisema imeongeza na kueleza kuwa vikosi vya Urusi vinapaswa kuwa tayari bila masharti yeyote ile kuhakikisha uhuru na uadilifu wa eneo la nchi, huku kukiwa na taarifa za uchochezi na vitisho.
Kaimu yupo hapa? Nipe Kaimu mwanangu. Sasa ukimuona umwambie uje
Taarifa hizo za uchochezi na vitisho zinatoka Magharibi.
Vipi hali?
Taarifa za uchochezi na vitisho, unajua zinaanzishwa na nani, mwanamizozo? Utakuwa unamjua mtu anaitwa Marekani, akiwa na vibaraka wake Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, akiwa na kundi lake linaloitwa NATO. Hao ndio wanaochokoza Urusi. Moscow ilitangaza mazoezi hayo mapema mwezi Mei, ikitoa mfano wa kile ilichokiita kuongezeka vitisho kusikokuwa na kifani katika mzozo wa Ukraine. Ikulu ya Kremlin iliashiria matamshi ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye amekataa mara kwa mara, amekataa zaidi ya mara moja kwamba Urusi hatakiwi kushinda vita hiyo na yuko tayari kutuma vikosi vya NATO nchini Ukraine. Mawazo kama hayo yametolewa na kiongozi wa walio wachache katika bunge la Marekani Hakeem Jeffries. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza na waziri wa sasa wa mambo ya nje David Cameron pia alisema hivi karibuni kwamba Kiev ina haki ya kutumia silaha za Uingereza kushambulia maeneo ndani ya Urusi. Kujibu, Moscow ilimuita balozi wa Uingereza na kuonya juu ya jibu linalowezekana kwa mashambulizi kama hayo, na kuonesha kwamba Moscow imedhamiria. Ndo hivyo vikosi mwanamizozo unaviona. Hivyo yalikuwa ni maandalizi unaambiwa hayo. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema baadaye kwamba mazoezi hayo yanapaswa kutazamwa kama jaribio la kutuliza vichwa vya joto katika nchi za Magharibi, huku kukiwa na taarifa za uhasama na vitendo vya kuvurugana baina ya Urusi na nchi za NATO. Wanajeshi kutoka kambi ya kusini mwa Urusi ambako mazoezi hayo yanafanyika wanashughulikia sehemu ya kusini ya Urusi. Wataangazia Ulaya, wataangazia Bahari Nyeusi na Caspian, na pia inajumuisha jumla ya mikoa 19 ikiwa ni pamoja na Crimea na maeneo mengine ya zamani ya Ukraine ambayo yalijiunga na Ukraine, yalijiunga na Urusi hivi karibuni.
Mazoezi yamepamba moto, hali imekuwa ndo hivyo. Na sasa David Cameron, na sasa Emmanuel Macron, na sasa Rishi Sunak, na sasa ndio waliyataka, sasa wanaanza kuyapata. Mlilia chaovu mtaka cha uvunguni sharti ainame, na mtoto akilia wembe mpe.